Vijana, vijana, vijana tayari kulitumikia, kulitumikia. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi.
Zingiziwa oye! Zingiziwa oye! Mimi niwapongezeni sana, shughuli yenu imenifurahisha kupita kifani. Maisha ya mwanadamu ni history. Utaamua katika uongozi wako uache historia nzuri au uache historia mbaya, ni jukumu lako. Lakini hata kwenye maendeleo, ndio maana hata pesa yetu wazee wetu waasisi wa taifa waliandika pesa halali kwa malipo ya Mtanzania. Unapofanya kazi zako pasipo kusumbua watu au kukiuka utaratibu, ukamtanguliza Mungu, ukafata taratibu sahihi, wewe unakuwa umefanikiwa. Ukijenga gorofa lako kubwa kwa kudhulumu, basi hata kwenda kulilalia huwezi kulilalia. Mwenyezi Mungu anakupa na maradhi, kila siku unahangaika, una hela, una furaha, mambo yanakuwa hayaendi. Lakini sio kwa jumuiya ya vijana tawi la Zingiziwa, nyinyi mmenyoka kama lula. Zingiziwa oye! Lakini kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa chama kakaangu Mpate, kasema maneno mengi sana. Hatuko katika kipindi kizuri sana. Kipindi kama hichi, kauli mbiu inayotakiwa ni umoja ni ushindi. Kwa maana tunatakiwa tuwe wamoja, tushirikiane. Lakini kwa kushirikiana, mimi na mheshimiwa mbunge na wenyeviti wetu wa serikali ya mitaa tumejenga kituo kikubwa cha zaidi ya milioni 700. Kwa maana mara ya kwanza tulipata milioni 570, tukaleta vifaa tiba, tukaongeza, na leo mtaona pale hali ya afya imekuwa ni nzuri sana. Lakini tukaenda tukajenga Zogowali zaidi ya milioni 300. Pale Nzasa tumejenga zaidi ya milioni 300. Ukiongelea afya kata Zingiziwa mwaka 2020 mpaka leo 24 tuna zaidi ya bilioni 1 point something. Padogo hapo ndugu zangu. Lakini tunajua tulikuwa tuna tatizo la nishati kwa kiwango kikubwa sana. Ule mradi wa REA ulileta shida sana. Ngobedi pale moto ulikalika, mbele ya mwenyekiti tulipiga magoti. Zingiziwa hapa moto ulikalika. Ukienda Somelo kule kwa mzee wangu Komba moto ulikalika. Lakini tulifanya operation kubwa sana, na mimi mwenyewe nilikuja na mheshimiwa waziri kipindi kile, ndugu yetu Kalemani. Kwa nini nasema haya? Inafikia sasa tuanze kukumbushana wapi tulitoka, wapi tunaenda, kwa sababu kuna baadhi ya wachache wetu kwa njaa zao tu za tumbo wanasahau tulikotoka na kuambia wananchi wetu, ili kuhakikisha tunaenda kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan, kura nyingi za ushindi zenye idadi sawa na watu waliojiandikisha, kutokana na yale mazuri aliyoifanya ndani ya kata ya Zingiziwa na taifa kwa ujumla. Kwa tulipokuja hapa kulikuwa kuna changamoto sana ya umeme. Tukafanya kwa kiwango fulani kule kwa Nature tukawa bado, Somelo tukawa bado. Juzi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge tukapata mradi unaosimamiwa na ndugu zetu wa ETDCO. Kwa Nature kule zoezi linaendelea, Somelo waya zimeshawekwa, transformer imewashwa, umeme umepatikana zaidi ya shilingi milioni 800. Huu ni mradi. Tukumbuke REA ilishatoka, kwa maana REA ni wakala wa umeme vijijini, lakini tumeweza kupata mradi mwingine mpya ndani ya kata ya Zingiziwa zaidi ya shilingi milioni 800. Lakini tumeondoa tatizo la low voltage ndani ya kata ya Zingiziwa. Saa 12 friji zilikuwa haziwaki, baadhi ya mashine zetu za kusaga na za kuchana mbao zilikuwa hazifanyi kazi. Lakini hatujaishia hapo. Ukienda katika elimu msingi na sekondari tumeenda zaidi ya bilioni 1.7. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Jerry Silaa?
Hakuna.
Tumejenga shule mpya pale Zogowali. Wale wanafunzi waliokuwa wakitoka Zogowali kuja pale kwa Kibadeni wameishia kule kule Zogowali.
Lakini pale Gogo tumeenda kufungua English media na madarasa kule imeota kama uyoga. Hapa Zingiziwa madarasa imeota kama uyoga. Yaani ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Lakini tuna ujenzi wetu wa masoko, tuna mradi mkubwa wa maji kule Nzasa zaidi ya lita milioni 2, kukakutana na changamoto ya majini chuma. Kwa hiyo anataka watoe maji Pugu walete Somero. Lakini tumepata ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami zaidi ya bilioni 6 toka Chanika mwisho kwenda mpaka njia panda Omboza, barabara yenye mifereji ya kisasa yenye taa za kisasa. Haya yamefanyika ndani ya kata ya Zingiziwa, yamefanyika ndani ya kata ya Zingiziwa. Jukumu letu sisi kama jumuiya ya vijana ni kuyatangaza haya na kuyasemea. Tunatambua tuna changamoto kubwa ya miundombinu. Tuna daraja letu pale kwa Wambili, tuna barabara yetu hii iko katika mradi wa JMDP. Ni barabara ambayo binafsi ni barabara ambayo ina hadhi kwa idadi ya watu wanaokaa huku na magari yanayopita. Tayari imekuwa ina vigezo vya lami. Kazi ya serikali ni kufanya michakato. Kama tumeweza kujenga hospitali ya kisasa Mwenge ukaja, barabara haitakuja? Ulongeni AB yale madaraja yalikuwepo? Ukienda kule Malkasi ile lami ilikuwepo? Kwa ni waombe sana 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 tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuendelee kuiunga mkono serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa tunayoenda kuifanya. Lakini na sisi viongozi wa jumuiya ya vijana tukumbuke, tujue miko yetu na sheria na taratibu na kanuni. Mdau wako wa kwanza ndani ya kata ya Zingiziwa ni Mheshimiwa Diwani. Kwa mwaka huu 2020 mpaka 25 Mwenyezi Mungu alinibariki na nyinyi mkanichagua, na washukuruni sana. Jukumu langu mimi ni kuhakikisha naacha alama. Nisaidieni, huu mwaka mmoja ni mkubwa, tukamilishe. Juzi nimeleta greda, ili greda linalopita hapa nimeletewa na mkurugenzi, linachonga barabara Ngobedi, linachonga Zingiziwa, linaenda Lubakaya, linaenda mitaa yote.
Piga kazi baba.
Sasa ikifikia hatua ukawa kiongozi afu kaenda kumkumbatia kiongozi hewa, unajinyima wewe maendeleo, kwa sababu unamstress yule kiongozi asiwajibike, na ni tatizo kubwa. Kila muda tunafanya siasa badala ya maendeleo. Mwaka mmoja ni mkubwa sana, uongozi anapanga Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Mimi kila siku natoa mifano hai. Tukua ndugu yetu hapa anaitwa John, alikuwa ni mpenda maendeleo namba moja. Kila nilikopo naye karibu naambiwa yule wampate atakuzuru. Haki rasuli sikuacha kumpa ushirikiano mpaka anaenda kaburini. Leo yale niliyofanya na John ni amali zangu mimi. Uongozi anapanga nani?
Mungu.
Na wananchi wakubariki, na kikao kikubariki. Taratibu ya hichi chama ajisemee kakaangu Mpate. Unaweza ukautafuta ubunge miaka 5, kikao cha kukukata haki rasuli dakika 3. Ukautafuta ubunge miaka 5, msibani unapeleka wewe turubai bure, mchele unatoa watangaze, si ukinunua jezi zinaandikwa na jina lako, si hivi. Ukaenda na kwenye kula na Mwenyezi Mungu akakujalia ukaongoza, kikao cha kukukata ni dakika 5. Hatufai, hatufai, hatufai. Kwa tuendelee kuishi kwa kuheshimu taratibu na kanuni za chama chetu, ili tuweze kuhakikisha tunakipa heshima chama, ili itakapofika 2025 ndio muda wa kuwasuta. Ni demokrasi, ni haki ya mtu kugombea. Kwa sasa Zingiziwa kuna nitaabika linatembea. Tasikia yule bwana saizi hatuko naye, yule sio wa kwetu. Kiongozi mkubwa kabisa anasema, hasa wewe wa kwako nani? Kwani taratibu zinakuruhusu saizi ukawa na diwani kimvuli au mbunge kimvuli?
Mimi nashukuru Mungu na kunywa maji nasema okay sawa, alhamdulillah, wacha twende. Lakini tukifanya mambo yakiwa magumu, ndugu zangu watu wa CCM na wananchi wangu wa kata Zingiziwa wapenda maendeleo, tunaenda kutengeneza moto ambao tutashindwa kuzima wenyewe. Katiba ilivyosema miaka 5 ilikuwa ina maana sana. Labda mmepata bahati mbaya, japo Maganga ni kiongozi bora tu mzuri, najikubali. Lakini tuna watendaji ambao wapo continuous. Tuna watendaji kata, tuna makatibu tarafa, tuna dasi, tuna mkuu wa wilaya. Hakuna sababu ya kiongozi mkubwa wa chama kubariki haramu. Kwa imani yetu ya dini yetu, ng'ombe anachinjwa, hanyongwi. Ukienda kumnyonga ng'ombe ukalisha watu wakala, utawaumiza, yule ng'ombe anakuwa ni haramu. Nimesikiza changamoto zenu, lakini pesa nitakayoitoa ni pesa halali na hakuna mtu atakaye wahoji. Kwa mimi nafikiri kesho kutwa nitachangia 500,000, mtizame vitu kiasi kiasi vya kufanya. Lakini 500,000 haki rasuli ni kubwa kuliko milioni 5 ya haramu. Hii 500,000 imeahidiwa mbele ya mwenyekiti wa chama wa kata, mbele ya mwenyekiti wa tawi, mbele ya vijana, na aliyoahidi ndio mdau wenu na pamoja kata Zingiziwa. Kwa na sisi tusubirini, tukishamaliza sasa katika vikao, we diwani ulikuwa mwongo sana, simu ulikuwa upokei, umefanya nini la maana? Pale ndio unapigwa mbakoko, hapigwi kwao.
Hatutaweza kukaa na chawa wa chama kingine ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na nyinyi kama vijana ndio walinzi wa aina zote ndani ya chama chetu. Kwa hiyo moja ya jukumu lenu ni kuwatambua wale wote ambao ni maadui wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo tunawategemea sana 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 sana. Kwa hiyo ni makosa makubwa na dhambi kubwa sana. Hivi sasa akajitokeza mwenyekiti wa mtaa mpya, akajitokeza diwani mpya, akajitokeza mbunge mpya, akajitokeza rais mpya. Chama hiki si cha mchezo kama watu wanavyokifikiria. Na mimi niwaambie, mimi nawaonea huruma sana wale ambao wanakwenda kuchezea utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, na maajabu yataonekana. Na sisi tumejiandaa. Yule atakayetokea dirishani, sisi tutakuwa naye dirishani huko huko. Yule atakayekimbilia baharini, tunamfuata huko huko. Tumejipanga vizuri tu. Wataalamu wamefanya kazi hii kitaalamu sana. Ukitoka na sisi tunatoka. CCM oye! Wao ni waombeni wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ambao mna nia aidha ya kuomba nafasi ya uwenyekiti wa mtaa au kuomba nafasi ya udiwani 25 au ubunge au rais 2030, maana 25 rais ni Mama Samia, lakini 30 fungulia mbwa, atakayehitaji naye ataomba. CCM oye! Kwa wale wote wale wanaohitaji wakae watulie kama moja, wasubiri utaratibu, vinginevyo watastaajabu ya Musa, na hatutakuwa na lawama kwenye kusimamia utaratibu. Na sisi ni mafundi wa kusimamia utaratibu, tuna uweza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mtu atakuwa na subira kwenye kuendelea uchaguzi wa ndani.
Napenda kushukuru uongozi wa tawi la Zingiziwa chini ya mwenyekiti wa tawi la Zingiziwa ndugu Hamisi Nyaundi almaarufu Mzee Ponza. Pia tunamshukuru katibu wa tawi la Zingiziwa ndugu Juma Sela kwa ulezi uliotukuka katika jumuiya yetu. Pili, tunapenda kushukuru jumuiya zote katika tawi la Zingiziwa kwa ulezi, ushirikiano ushauri na miongozo katika kufanikisha mkutano mkuu wa leo kufikia hapa ulipofika. Pia tunashukuru wadau pamoja na wananchi na wanachama mbalimbali waliojitolea kufanikisha shughuli yetu kupitia michango yao mbalimbali. Shukrani zetu za dhati ziwaendee ndugu wajumbe wa mashina katika mtaa wetu wa Zingiziwa kwa mchango wao wa hali na mali. Shukrani za kipekee zimwendee ndugu mwenyekiti Ali Mkwanda kwa mchango wake na sapoti kubwa aliyotupa katika shughuli yetu.
Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuunganisha vijana na chama kutokana na shughuli mbalimbali za jumuiya ikiwa ni pamoja na ziara katika vijiwe na makundi mbalimbali ya vijana, kutoa elimu lika kwa vijana na makundi maalum katika eneo letu. Siku zote kwenye neema hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Changamoto ya kifedha, hali inayodunisha utendaji katika wanda yake mapana ya kikazi. Ukosefu wa ofisi ya jumuiya ya vijana tawi la Zingiziwa pamoja na vifaa vya ofisi, hali inayoelekea kutumia gharama kubwa katika kuchapisha taarifa na kupelekea kukosa kufanya vikao vya mara kwa mara kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunaomba tuwezeshwe katika kuzitatua changamoto zinazotukabili kwa maendeleo na mustakabali wa maendeleo ya vijana wa tawi na mtaa wa Zingiziwa na kwa ujenzi wa taifa bora la kesho na kwa Tanzania yenye viongozi imara na waadilifu watakaozalishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM.
Karibu karibu kwetu, hapa kwetu Zingiziwa. Na sisi furaha yetu, wito kutukubalia. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Twampongeza diwani, kazi kubwa afanyazo. Ajituma makini na wala hana mchezo. Twamuombea diwani, Mungu ampe uwezo. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Diwani, sisi vijana, sisi tumekwama sana. Diwani, jinsi tunavyopambana, twaona twarudi nyuma. Tulivyokwama vijana, tutizame kwa huruma. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Tuwezeshe na mikopo tupate kujikwamue. Ujana maji ya moto, tujinusulishe sie. Diwani, wajibu wako utupambanie sie. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Maige twakuamini kwa ombi letu vijana, tukwamue usikini, tutembee kwa mapana. Wewe kwetu wa thamani, hakuna mwingine tena. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Hongera rais wetu, mama yetu ni Samia. Huyu jemedari wetu hapa kwetu Tanzania. Aongoza nchi yetu, amani twajivunia. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Tusihadaike rangi, utamu wa chai sukari. Samia kwetu mlezi, kwa tulea kwa fahari. Mama kayafanya mengi, kayasema ya halali. Jumuiya ya vijana ni jeshi letu la chama. Kuyajenga madaraja, barabara mwendo kasi. Katuchimbia mabomba, tunakunywa maji safi. Umeme La chama yabidi tumpongeze kwa juhudi zake mama, miaka tumuongeze, mitano tumpe tena.